Okay, bwana, mambo vipi? Tuko na ISSA AZAM, mmoja kati ya mashabiki wakubwa kabisa wa WCB Wasafi, lakini pia msanii Diamond Platnumz. Na leo tulikuwa naye pamoja kwenye hafla hii hapa ya iftari ambayo iliandaliwa na Juma Lokole, lakini pia siku ya kuzaliwa, siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Juma Lokole. Na moja kati ya vitu ambavyo vimetokea vikubwa ni ndugu yetu ISSA AZAM kuzawadiwa gari kutoka kwa Diamond Platnumz ya juu, sio gari tu peke yake, ya juu.
Ya juu, gari ya juu. Unajua Diamond bana, Allah mfanyie wepesi, na niwaambie vijana wenzangu kwamba maisha yana vitu viwili muhimu. Kwanza uwe na adabu, pili uwe mvumilivu, lakini tatu kabisa uwe mwaminifu. Ukiwa mwaminifu, una adabu, mvumilivu, huwezi kufeli. Wakati za kwenda kumshabikia Diamond Platnumz, mimi kiukweli kabisa kutoka kwenye moyo ni familia kabisa ya ndugu yangu Ali Saleh Alikiba. Mimi na Alikiba ni ndugu wa damu kabisa, yani huwezi kututoa kwenye damu. Mamake Alikiba ni mkubwa, mimi mamangu ni mdogo. Lakini kiumri mimi ni mkubwa, Ali ni mdogo. Naenda kwa Diamond kumshabikia. Nilihisi Diamond atanifukuza au atahisi mimi labda nimetumwa, aiza uchawi au aiza mambo yote mabaya mabaya. Lakini Diamond ni mtu wa Mungu sana, ana roho nzuri sana. Alinipokea kwa mikono miwili. Baadhi ya watu wake ambao walikuwa wanamshangaa, huyu na Ali ni ndugu, mbona umempokea hadi fronti? Huhofii afya yako au maisha yako? Diamond akasema mimi Mungu ananiongoza, kila ananipenda mimi nampenda. Kama hana baya lake basi Mungu atamnyoosha. Ndio maana ukiwa una baya lolote kwa Diamond utaumia wewe. Kwa hiyo leo hii Diamond kuniambia Issa, umeumia sana, umeteseka sana, kutembea mguu, mabodaboda, mavumbi, basi chukua gari, lakini gari ya juu. Kwa hiyo Allah mfanyie wepesi, ampe alipotoa. Nimshukuru tu na familia nzima, Mama Dangote, Uncle Shamte, Tales, Alamu SK, Mkubwa Fella, timu nzima ya Wasafi, kwa sababu Diamond yuko ana timu yake. Hawezi kufanya maamuzi bila kuwa na timu yake. Wanakaa kabineti, ile hela nyingi sana. Alizamini harusi yangu, akatoa hela nyingi sana kwenye harusi yangu, lakini leo hii tena amekwenda kutoa gari, tena gari ya juu. Kwa hiyo sina cha kuongea, Mwenyezi Mungu amlipe, na mimi kama nimemkosea Alikiba anisamehe sana, anisamehe kwa sababu sijaenda kumshabikia Diamond kwa ubaya, wala simuongei hapa kwa ubaya. Kwa hiyo anisamehe sana, na watu wote niliokosea wanisamehe sana. Mimi ni mwanafamilia ya Wasafi, na hata kwenye msiba wangu hao ndio watakuwa front. Kwa hiyo mimi nimezaliwa mmoja, niko na mama yangu, lakini nimejaliwa na watoto watano, na inshallah soon napata mtoto wa sita. Kwa hiyo nimeandika kabisa sehemu kwamba msiba wangu mimi kama Allah ananichukua, front watakuwa Wasafi. Alafu baadaye familia watahusika pale, kwa sababu Wasafi wameniheshimisha. Wasafi wamenipa heshima kubwa sana. Nilikuwa naonekana kama mwandawazimu, chizi, sijielewi, mama kile makelele, lakini Diamond amenipa heshima kwamba huyu ni mtu fulani, msikilize, apewe heshima yake. Moja ya heshima Diamond alionipa nilitoa wazo la Kigoma treni. Wakati anahojiwa afanya interview aliniongea. Ukimpa wazo msanii ni kazi sana baadaye kwa interview yake akaongea, huwa anasema yeye ndo kafanya. Lakini Diamond sababu hana roho mbaya, nilimpa wazo mimi na akalifanya, na baadaye akahojiwa akaniongea. Kwa ni mtu ambaye tofauti kabisa na mtu yoyote, na hakuna anayemchukia Diamond bila sababu. Nikupe tu mfano watu ambao wanamchukia Diamond, rafiki zangu wa karibu, aiza alipewa dili akazingua, aiza aliiba kitu Diamond akamzingua, aiza Diamond alimwona snitch, Diamond akamfungia kioo cha Land Cruiser. Unajua kuna vile vioo vya Land Cruiser vile vya hivi vile, kwa sababu vile sio vya button. Kwa hiyo ukiwa sio mwaminifu Diamond hawezi kukupenda, ukiwa una adabu Diamond hawezi kukupenda, ukiwa ni mtu ambaye una haraka haraka Diamond hakupendi. Kwa hiyo Mungu amjalie sana, na washabiki wote ambao mko Wasafi, msivunjike moyo, mposti kwa nguvu, Diamond anaona kila mtu atapata haki yake. Na mimi kama mshabiki mkubwa nitaongea na Simba na wajua watu wote ambao mnapambana, mna hali mbaya maisha yenu.
Mtaona sasa hivi nitawapigia honi, nitawapa lifti, ukiniwapigia mkono sababu itakuwa ina nembo kubwa ya Wasafi. Gari yangu itakuwa ina nembo kubwa ya Wasafi. Kwa ukiona popote kama ni Wasafi, ipige mkono, nitakupa lifti. Niwe natokea nyumbani kwangu Pugu, niwe natokea Kariakoo, niwe natokea Mbezi, niwe natokea Tandale, kwa bi mkubwa, natokea Ilala, natokea Kigamboni. Ukiona ile gari yangu ya Wasafi, nipigie mkono, nitakupa lift, sababu sisi Wasafi tuna upendo, na jina ambalo Diamond amelichagua ni jina ambalo la upendo na usafi. Wasafi bana, hatuna roho mbaya, hatuna jambo dogo. Kwa hiyo Allah amfanyie wepesi Diamond, aishi miaka mingi sana, miaka mingi sana.
Okay, sawa.
Yeah.
Kuna kitu ambacho umegusia Issa. Diamond ni mmoja kati ya watu ambao walishiriki kwenye harusi yako kutoa mchango wake mkubwa. Hatujisifia, hatutaki tuonyeshe kwamba watu labda nini, kuna hela sana. Tutamani kufahamu kwa wale hata ambao ni mashabiki pia wa msanii Diamond wazidi kupata moyo. Ni kwa namna gani ambavyo Diamond alichangia kwenye harusi yako, labda kiasi gani cha fedha kama unaweza ukataja, lakini pia umepewa nafasi ya kuchagua aina ya gari ambayo utaitaka, lakini gari ni ya juu. Tutamani kusikia kutoka kwa Issa ni aina gani ya gari ambayo Issa atakwenda kuichagua kwa ajili ya kununuliwa.
Kawaida ya muungwana huwa anamsikiliza mtu ambaye anatoa zawadi. Gari ya juu anatoa ipi? Mimi ni kama mpokea zawadi na sito sita kupokea gari ya juu. Diamond akaniambia niende kwa watu wangu nitafute gari ya juu, akanipa, lakini hiyo kazi nitampa yeye, atafute gari ya juu, mimi anikabidhi tu, Issa njoo chukua gari yako, mimi yote ya juu nitafurahia. Lakini kuna sherehe yangu Diamond aliniambia, Issa usichangishe michango. Akaamua yeye kama yeye Diamond Platnumz atoe fedha ya harusi yangu yote, na akasema nitakuja na nitaimba. Show Diamond Africa Tanzania kaimba bei rahisi sana, ni 80 70, kaimba bei rahisi sana kama ana show sehemu kwa Bongo. Sasa mi kwangu alimba nyimbo 4 au 3 na akanipa fedha, na harusi yangu ilikuwa na watu wawili, Diamond na Lampard. Hao ndio walichukua ile sherehe, wakasema sherehe ni yetu, tutafanya sisi. Kwa hiyo Diamond sherehe yote alifanya yeye, hakuna hata mmoja aliochanga, na harusi yangu ilikuwa ina kadi pale Biafra, watu waliingia tu free kwa saini ambayo utapa saini watu wako, familia yako, safi. Na kiukweli ndugu zangu wengi walikuwa wanampenda Ali. Harusi yangu imewafurahisha, harusi yangu imewapa heshima, harusi yangu imeonyesha kweli Issa Diamond ni nani. Diamond, huyu ndo Diamond. Watu wote Diamond wameona live. Ndio kwa hivi. Waliimba naye, wakacheza naye, wakapiga naye picha. Hajisikii maskini ya Mungu. Hana roho mbaya kama wasanii wengine. Wala hana mashauzi. Na akatoa fedha, yani alikuja kwenye show nayo akatoa milioni 4. Vibunda vibunda na akaimba. Na sherehe yangu akaidhamini. Kwa sababu ni mtu ambaye ndani ya mwaka, unajua harusi yangu bado hajafikisha mwaka, mimi nilioa mwezi wa 8. Kwa ndani ya mwaka huu mmoja anatoa hela nyingi sana. Sasa jiulize mimi ni nani na mchango gani? Mimi mtu wa kawaida sana, lakini yeye kama binadamu kaona kijana anahangaika, ana muhaho, ana haha, sasa tumsaidie, watu watakuja kumuua bure, kwa sababu show ya Rayvanny Next Level, wakati niko na mashine yangu ile pikipiki yangu ilipigwa jiwe, lakini halikunipata. Ndiko wakati natoka Mbezi narudi Lodi hapa, nilipigwa jiwe. Sasa nahisi Mondi alisikia hilo kwa sababu sikumwambia. Alisikia wana huyu sasa huyu kijana wangu anapoweka watamuua. Sababu bora ndani ya gari. Ndani ya gari ni nzuri sana. Kama unakumbuka kifo cha Sharo, alifungua kioo kusalimia kumbe akapigwa jiwe. Kwa ukiwa mimi sasa hivi itakuwa ni full tinted. Lakini nikikuona ni Wasafi mwenzangu nitasimama. Ila sitafungua kioo kwa sababu kwa usalama wangu.
Okay.
Tukutane Sheli, tukutane Wasafi.
Bwana tunashukuru.
Ndio maisha, ndio haya maisha wala. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Bwana tunashukuru sana Issa Azam, lakini pia tunaomba usiache kutupa lift ndugu zako.
Lift ni muhimu sana kwa sababu ukianza vibaya na ukajua mapungufu yako basi unamaliza vizuri. Mimi nilianza vibaya, watu wanitukana, oshoga, una akili, fara, kumwacha ndugu yako, unampenda Diamond, una akili timamu kweli. Sema jamani, haya ni mapenzi na huu ni mziki na mziki ni mahaba jamani. Watu wanaoa huko, watu wanapenda huko. Haya ni mapenzi yangu mimi jamani. Diamond ni real model wangu mimi. Kwa niacheni na Diamond wangu. Tutazika, nitamzika. Atanizika, nitamzika. Ndio mahaba yenyewe hayo shekhe.
Bwana Issa, tusiwe na mambo mengi, mimi nakushukuru sana.
Naam. Naam, nashukuru sana. Nashukuru sana bwana. Lakini usijali ndugu yangu, njoo kwangu pale upande gari ndugu yangu, ulizindue.
Asante sana. Yeah. Sawa sawa.
Usiwe mbali bwana.
Sawa sawa Issa, sawa.
Nashukuru sana bwana.